Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Uhuru Stadium kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea kwa siku hii ya leo. Wenyeji Kino Boys KMC FC wakiwakaribisha Namungo FC. Ni mtanange ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu sana. Na ukiangalia mechi nne zilizopita za Namungo FC, mechi ya kwanza alicheza na Azam FC katika uwanja wa Ilulu na Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Na mchezo mwingine alicheza na Kagera Sugar na mchezo huo ulitamatika kwa sare ya 1-1. Wakaja kucheza na Geita Gold katika uwanja wa Nyankumbu Stadium na mtanange huo ulitamatika kwa sare ya 1-1. Lakini pia Namungo FC walicheza na Mbeya City na mtanange ukamalizika kwa Namungo kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Katika upande wa KMC, yeye mechi nne zilizopita alicheza na Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa na mtanange ukamalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Lakini pia KMC alicheza na Coastal Union katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na mtanange ulimalizika kwa KMC kuchezea kichapo cha bao 3-2 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Lakini pia mchezo mwingine wa tatu KMC alicheza na Polisi Tanzania na kuibuka na ushindi wa bao 3-0 na kujizolea alama 3. Ukiangalia mchezo mwingine wa nne wa KMC alicheza na Dodoma Jiji katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na Dodoma Jiji walimadhabibu wakachezea kichapo cha bao 2-0 na kujizolea alama 3 Kino Boys. Na ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ukiangalia katika upande wa Namungo FC inashikilia nafasi ya 4 akiwa na alama 25 akiwa amecheza michezo 18. Katika upande wa KMC yupo nafasi ya 9 akiwa na alama 22 akiwa amecheza michezo 18. Anayeshikilia msimamo yupo kileleni Young Africans akiwa na alama 48 akiwa amecheza michezo 18. Na wa mwisho ni Polisi Tanzania Prison mwenye alama 13 akiwa amecheza michezo 18 akifuatiwa namba ya kwanza mwenye alama 14 akiwa amecheza michezo 18. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake, lakini sio wengi kivile. Na ukiangalia kwamba leo kuna mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, wenyeji Simba Lunyas wakiwakaribisha US Gendarmerie, mchezo ambao utapigwa saa 4 usiku. Mashabiki waliojitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa KMC dhidi ya Namungo sio wengi kivile, lakini wapo kwa ajili ya kusapoti timu yao kuhakikisha kuwa inajizolea alama 3 dhidi ya Namungo FC. Na ukiangalia prediction lineup ya kikosi kinachoanza kwa siku ya leo cha KMC kinachoanza kwa siku hii ya leo, katika upande wa golikipa KMC ameanza Juma Kaseja, namuona Hassan Ramadhani, Nixon Kibabage, Sadala Lipagwile, Andrew Vincent Chikupe, Dante Masudi Abdalla, Ken Ali, Emmanuel Mvuye Kule, Mateo Anthony, Idi Lipagwile pamoja na Hassan Kabunda. Hicho ndicho kikosi first 11 ya kikosi cha KMC kinachoanza dhidi ya Namungo FC. Katika upande wa substitution namuona Shikalo, Ramadhani, Ismail Gambo, Abasi Kapombe, Awesu Awesu, Martin Kigi, Abdalla Hilali, Milaja Sumani pamoja na Chazi Ilamfya. Hicho ndicho prediction, hiyo ndiyo prediction lineup ya kikosi cha KMC dhidi ya Namungo FC katika dimba la Uhuru Stadium. Matangazo hayo utapata kupitia hapa hapa Henge TV. Ungana nasi na uwe wa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba la Uhuru Stadium. Na tukiangazia katika upande wa prediction lineup ya kikosi cha Namungo FC kinachoanza kwa siku hii ya leo, namba 1 ni Kisu Dennis, lakini pia Mayombya, Emmanuel Charles, Shamte Haruna, namuona Mangingi, Nyenye Ibrahimu, namuona Masawe, Obrechilwa, namuona Lucas Kikoti pamoja na Sabilo. Katika upande wa substitution namuona Chebeja, Omari Mgunya, Manyanya Molinga Ndama, namuona Benzi Jolama, Jolam Tangalo Kichuya pamoja na Banka Super K. Hiyo ndiyo prediction line hapo katika upande wa kikosi cha Namungo FC ambacho kitaivaa KMC katika dimba la Uhuru Stadium. Ungana nasi na utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba la Uhuru Stadium. Kino Boys wakiwakaribisha Namungo FC. Ni mtanange ambao utakuwa wa ushindani wa hali ya juu sana, na ukiangalia ni timu zote hizi mbili zinashindana kuingia top 4 kwa ajili ya kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika endapo Simba watafudhu kucheza hatua ya robo finali, endapo wakishinda katika mechi ya siku ya leo dhidi ya USA Gendarmerie, na hao italazimika Tanzania kupeleka timu nne katika kombe la shirikisho barani Afrika, timu mbili na klabu bingwa timu mbili. Lakini tupo hapa katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa siku hii ya leo. Timu ndio hivyo zikiwa zinaingia uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikishia kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba la Uhuru Stadium, tukiwa tunapata break fupi kwa ajili ya kujiandaa, tukiwa tunakuletea simulizi za sauti tukiwa hapa katika dimba la Uhuru Stadium, wenyeji Kino Boys KMC FC wakiwakaribisha Namungo FC.